Asante Macharia, mtazamaji wangu, tuelekee pwani. Na huku ukosefu wa ajira ukizidi kukabili Wakenya wengi humo nchini, George Ogalo kutoka Migadini, kaunti ya Mombasa, ameamua hilo halitamzuia kujitafutia. Kwa kutumia vinyago vya magari ama toy cars, yeye hutembea kutoka mtaa mmoja hadi mwingine akiwabeba na kuwafurahisha watoto huku akijichumia kipato. Hii ni licha ya kusomea stashahada ya usimamizi wa biashara na kujiunga na chuo kikuu kufanya shahada hiyo ambayo haikukamilika. Ugena Mbeka alizungumza naye.
Leo tunapatana na jamaa mmoja ambaye licha ya kusoma ameamua kwamba kazi yake atakuwa akiwabeba watoto kwa kutumia magari ya vinyago, na hii ndio kazi ambayo inampa mkate wa kila siku.
Sana sana nilikuwa nimeanza biashara ya kuuza doli za watoto. Hizi doli za watoto unaenda pale unanunua na watoto unawauzia. Nilikuwa nimeuliza si nipate hata mahali tu naweza fanya hii mahali mtoto wa kuchezea. So nilipoenda nikapata unit moja. Moja ilikuwa ni 35,000 nyeupe. Nilipoanza nayo nikatafuta tafuta namna kwa sababu nilikuwa nimeipenda. Tunaweza enda Kibarani, tunaweza enda Kibarani, tunaweza enda hata hapa Mama Ngina. Sasa jua pale watu wanaendaga tu Saturday na Sunday, lakini tumbo lataka chakula kila wakati. Na wale watu wanatoka huku wakienda kule wanatoka mashinani. So mimi nikaja mashinani, lakini nikafanya nini kule ni shilingi 100, shilingi 200. Mimi nikabwaga bei, ambayo ni 20 20. So this one kilipoanza nikaona inaniletea pesa. Lakini mwanzo nilipata changamoto kubwa sana. Nilidharauliwa sana na watu. Wakaona na umri wangu huyu jamaa anafanya nini nini, alikuwa na nini. Nikanunua nyingine, nikapata nyingine, nikafika mahali nimefika unit 6. So nilipofikia hapo ilifungwa vinywa vya watu hawakuwa wanaweza kuongea. So wakajua huyu jamaa, akasema huyu Jaluo ni ana akili mingi sana, anajua kutafuta pesa. So wakajua. So mimi nawaombeaga watoto, nawaombeaga wazazi wao. Manake nimepewa kazi ya kufanya, lakini wenye wananilipa hawana kazi. Wao watoto wanapigwa, wanalia, wananyimwa chakula kusudi nipate hiyo 20 peke yake. Na shida ni kutembea, unatembea kweli. Lakini kipi kinakuja rahisi? Lazima ujitafute. Ndio mimi nawaambia vijana katika empowerment, badala ya kuketi kale kanda kuna kitu wanafanya, watafute hata kitu kama hichi, hata chombo chochote watumie wa kuleta pesa mapato, badala ya kwenda kwa nyumba na statement ya polisi kila saa kwa wazazi, waende na paper bag imebeba sukari na imebeba unga na imebeba uto ili waendelee. Mimi niko na target yangu, nikitoka hapa naomba Mungu nipatie at least nibebe watoto 100. Nikipata watoto 100 na kila mtoto ni 20 20, nitakuwa na 2000. Na hiyo sasa unajua pengine ni gari moja. So nikiwa na gari nyingi mahali, huenda nitakuwa na pesa nyingi. Ndio nilete vijana wengine hapa ndani. Sasa shida ni vijana hawataki kuchoka, vijana hawataki kutembea. Niliuliza kijana moja, njoo tufanye, nikasema mzee hapana, achana na mimi. Mimi si mtu wa biashara kama hiyo.
Kama wanavyosema Waswahili, ajizi ni nyumba ya njaa, na ulivyotizama Bwana George ameamua kwamba hataishi kwa njaa. Ugena Mbeka, NTV Mashinani.
Asante.